Karibu Tuzo Online.
Bila kuungana hii dhuluma zitaendelea. Bila kupaza sauti haya malalamiko tutaendelea kupiga kelele. Tunahitaji wanayanga, tunahitaji bodi ya ligi, tunahitaji kamati ya waamuzi wamchukulie hatua Arajiga ipasavyo kama wengine.
Pengine leo Arajiga kachangia matokeo haya.
Mdogo wangu ulikuwa kwa mwisho, nimerudia tena. Nimesema aliyeshinda leo ni Arajiga. Arajiga ndo ameshinda. Ukirudia makosa ambayo aliyofanya, kuna kosa la kipuuzi pale. Mchezaji wa Yanga amechezewa lafu, ametoa kadi ya njano, anataka kupa simu Mtasingwa sio ya Mduni ile sio? Baadaye ile kadi kaja kaweka mfukoni, kaja kumpa Dickson Job, ambaye Dickson Job anasema huyu amejidondosha. Kwa Arajiga ameondoshwa, ameongozwa na miemko. Arajiga manake amenajisi dabi ya Mzizima. Arajiga manake amekosesha ladha watu ambao wanaangalia mpira kiwanjani na kuna vibanda umiza. Arajiga manake ametukana TFF kwa maamuzi aliyochezesha. Arajiga stahili kuwepo. Arajiga anatakiwa achukulie hatua kama mtu mwingine yoyote. Na kuuliza wewe, sio? Leo Hansi Mabena yuko wapi? Hansi Mabena ametoa penalti halali ambao mechi kwa Prison pamoja na Fountain Gate kafungua miezi mitatu. Hao mshasahau nyie watu. Mmesahau? Leo hii mmemuona jana mdogo wenu Omar Mdoe anaomba Simba goli dakika 98. Huyo ndo yapa Simba penalti ya mchongo na Dodoma Jiji. Huyo ndo alikuwa ni kamisa mechi ya Simba na Prison. Kakakubali pisi avunjwe vidole ili Simba washinde. Na kuuliza Mdoe adundi mtaani?
Vizuri, anadunda vizuri.
Anadunda. Adundi mtaani? Kwa maana yake tunavyosema marefari wapo kwa ajili ya kupendea timu fulani, tunaona. Na serikali kama mnashindwa kuchukua hatua mtuambie, kwa sababu watu watakata tamaa kupenda mchezo wa mpira nchi, kwa sababu rais wa nchi anafanya kazi kubwa. Hao ambao wako chini yake wanamharibia. Rais, waziri wa michezo Ndumbaro, usikubali. Wewe ni waziri wa michezo. Hao waamuzi wakina Arajiga, wakina Mdoe, waondoeni, wafute. Hii leo watu hawatavutia kulipia kingamuzi cha Azam kwa sababu wanajua tu refari Arajiga, Mdoe ina haja gani kulipia kingamuzi? Si bora usilipe.
Pengine mwalimu VAR ingekuwepo ingetatua haya matatizo yote.
Nani?
VAR inahitajika sana.
Hapo sio VAR brother. Hapo inahitaji tu mwamuzi apate sheria 17. Hii haihitaji VAR, ni maamuzi kufuata sheria tu. Yaani wewe unafahamu kama kuna beki wa mwisho, wewe sio beki wa mwisho. Umemshika mtu na paka nyekundu, uliona wapi? Uliona wapi?
Tumesema ndio maana
Uliona wapi? Wewe kuna dada ya kuangalia wewe. Abdulrazak Hamza kumshika Dube, akuwa last defender. Alikuwa kadi nyekundu.
uwanjani.
Tukisema marefari na maelekezo tunakosea. Huyu hakuwa last defenders. Ni last defender alikuwepo ni Baka Nondo Mwamnyeto. Lakini Arajiga amekuja na maamuzi, amechukua kadi nyekundu amempa straight. Na kamati ya waamuzi na kamati ya masaa 72 wasipofuta hii kadi nyekundu, maana yake tunajua kunakuwa kuna maelekezo ambayo wanafanya. Haiwezekani mnaidhulumu timu. Ndio timu pekee ambayo ni kabingwa barani Afrika. Ndio timu pekee ambayo ni ndoto ya Tanzania. Sio, unanielewa? Tunawaambia waamuzi, tunawaambia bodi, tunawaambia Rais Karia, tunawaambia kamati ya waamuzi, tunawaambia mwenyekiti wa mashindano Mgoi, hii dhuluma, Mungu akubali dhuluma. Mimi ni msabato safi, nimetoka kanisa. Hii dhuluma, Mungu akubali, aruhusu dhuluma. Leo unadhulumu Yanga imepigania uhuru. Je, timu ndogo shida kudhulumiwa?
Na Mashujaa.
Mashujaa hajadhulumiwa, Prison hajadhulumiwa, Dodoma Jiji hajadhulumiwa. Kuna timu inapendelewa katika nchi kama Simba. Katika mechi 9 alizocheza, mechi 3 zote Mdoe anachezesha yeye. Au mjui nyinyi watu? Haujajibu swali. Katika mechi 9 alizocheza, 3 Mdoe. Marefari katika nchi hii hamna zaidi ya Mdoe. Mechi zote za mkoa tembea naye, amecheza mechi ya Prison, mechi ya Dodoma, mechi na Mashujaa. Waamuzi wengine hamna. Sikiza mdogo wangu. Tunawaambia TFF, tunawaambia kamati ya waamuzi, tunajua hii dhuluma ambayo mnaifanya hamtasemewa hapa duniani mpaka mbinguni.
Pengine tutegemea kikao kama wenzenu walivyodhulumiwa katika kikao.
Sikiza blaza, sisi tunasema kwa sababu tunayaona.
Tunasema, tunakemea, tunayaona. Sisi hatuhitaji kupendelewa. Chezesha haki. Fuata sheria 17 tu, au mna mshabiki wa Yanga, mwanachama Yanga atalalamika. Unanielewa? Sisi hatujafungwa magoli na hatujazulumiwa goli na Mamelodi. Tulalamika. Si unanielewa? Hayo mambo ya kipuuzi yale wazee achana nao. Wewe timu haina sio mpaka leo nazura zura wana ofisi wanaisha na sisi bwana mocha nayo. Umemshika mtu na paka nyekundu, uliona wapi? Uliona wapi?
Tumesema ndio maana
Uliona wapi? Wewe kuna dada ya kuangalia wewe. Abdulrazak Hamza kumshika Dube. Akuwa last defender. Alipaka kadi nyekundu. Tukisema marefari na maelekezo tunakosea. Huyu hakuwa last defenders. Last defender alikuwepo ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini Arajiga amekuja na maamuzi, amechukua kadi nyekundu amempa strike. Na kamati ya waamuzi na kamati ya masaa 72 wasipofuta hii kadi nyekundu, maana yake tunajua kunakuwa kuna maelekezo ambayo anafanya. Haiwezekani mnaidhulumu timu. Ndio timu pekee ambayo ni kabingwa barani Afrika. Ndio timu pekee ambayo ni ndoto ya Tanzania. Sio, unanielewa? Tunawaambia waamuzi, tunawaambia bodi, tunawaambia Rais Karia, tunawaambia kamati ya waamuzi, tunawaambia mwenyekiti wa mashindano Mgoi, hii dhuluma, Mungu akubali dhuluma. Mimi ni msabato safi, nimetoka kanisa. Hii dhuluma, Mungu akubali, aruhusu dhuluma. Leo unadhulumu Yanga imepigania uhuru. Je, timu ndogo shida kudhulumiwa?
Mwalimu kwa nini?
Na Mashujaa. Mashujaa hajadhulumiwa. Prison hajadhulumiwa. Dodoma Jiji hajadhulumiwa. Kuna timu inapendelewa katika nchi kama Simba. Katika mechi 9 alizocheza, mechi 3 zote Mdoe anachezesha yeye. Au mjui nyinyi watu? Haujajibu swali. Katika mechi 9 alizocheza, 3 Mdoe. Marefari katika nchi hii hamna zaidi ya Mdoe. Mechi zote za mkoa tembea naye, amecheza mechi ya Prison, mechi ya Dodoma, mechi na Mashujaa. Waamuzi wengine hamna. Sikiza mdogo wangu. Tunawaambia TFF, tunawaambia kamati ya waamuzi, tunajua hii dhuluma ambayo mnaifanya hamtasemewa hapa duniani mpaka mbinguni.
Pengine tutegemea kikao kama wenzenu walivyodhulumiwa katika kikao.
Sikiza blaza, sisi tunasema kwa sababu tunayaona. Tunasema, tunakemea, tunayaona. Sisi hatuhitaji kupendelewa. Chezesha haki. Fuata sheria 17 tu, au mna mshabiki wa Yanga, mwanachama Yanga atalalamika. Unanielewa? Sisi hatujafungwa magoli na hatujazulumiwa goli na Mamelodi. Tulalamika. Si unanielewa? Hayo mambo ya kipuuzi yale wazee achana nao. Wewe timu haina sio mpaka leo nazura zura wana ofisi wanaisha na sisi bwana mocha nayo.
Okay, mwalimu.